Naitwa Simon Albogast Matembele, ni mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Karabaka, kata ya Misugusugu, tarafa ya Kongowe, wilaya ya Kibaha mjini, mkoa huu wa Pwani. Mimi nimechaguliwa kuingia katika nafasi hii ya mwenyekiti wa serikali ya mtaa mwaka 2019 na hivi 2024 ndio mwaka ambao namaliza miaka 5. Nilipoingia madarakani 2019, malengo yangu na kipaumbele changu cha kwanza ilikuwa elimu pamoja na masuala ya huduma za kijamii. Hasa ukizingatia katika mtaa wangu wa Karabaka kulikuwa na changamoto nyingi, lakini hususani ulinzi na usalama ilikuwa ni kidogo, hali ilikuwa hali ya hatarishi, kwa sababu ilikuwa mtu mwananchi wa kawaida tu akishuka hapo stendi kwenda nyumbani kwake ilikuwa anafikia mahala anakabwa, anaibiwa, watu kuibua ilikuwa ndo kama jambo la kawaida katika mtaa wa Karabaka. Lakini nilipoingia madarakani nikaanza na hilo, ili mradi kuona kwamba hali ya usalama inakuwa sahihi katika mtaa wangu. Na kweli nilishirikiana na jeshi la polisi tukasafisha vibaka wengi, tumewakamata, wengine wameondoka baada ya kuona kwamba ambush imekuwa kubwa ya jeshi la polisi. Na mimi nalishukuru sana jeshi la polisi Kibaha, tulishirikiana vizuri sana mpaka sasa hivi hali imekuwa shwari. Lakini vile vile nikaona hapana, kipaumbele changu ni elimu. Tukaanza kujenga shule kwa kushirikiana na WDC ya kata pamoja na mheshimiwa diwani. Tukajenga shule ya sekondari Misugusugu ambapo hivi sasa inafanya kazi.
Margaret Malisa, Channel 10, Pwani.
Tunao mpaka kidato cha tatu, na mwaka huu 2024 tunakuwa na kidato cha 4, hiyo ambayo ni shule mpya. Lakini hali kadhalika haikutosha, katika mtaa wangu wa Karabaka tumeweza kujenga shule ya msingi ambayo hivi sasa imeshaanza kazi. Tuna madarasa matatu na darasa lingine la 4 linaendelea kujengwa hivi sasa. Tulianza hiyo kwa nguvu za wananchi hiyo shule, lakini wenzetu wa serikali nao wakatupokea baada ya kuona kwamba tuna juhudi kubwa ya kutaka kuwa na shule ya msingi hapa Karabaka. Lakini vile vile kulikuwa na changamoto masuala ya umeme. Sasa hivi tumepeleka umeme huko mpaka mashambani. Hivi ninavyosema katika mtaa huu wa Karabaka tuna transformer 5, yani zisizopungua 5, na zote zinafanya kazi. Kwa hiyo huduma ya umeme wananchi waliokuwa wengi ni 98% wana umeme. Bado ni nyumba chache ambao ni ngeni zinazojengwa ndio ambazo hazijapata umeme, lakini kwa wakazi wengi wamepata umeme. Maendeleo ya jamii iko vizuri. Tumeweza kufanikisha mambo mengi tu hasa kwenye huduma za jamii kama maji, lakini na vile vile barabara. Barabara mara nyingi changamoto inakuwa kipindi cha mvua, lakini kipindi cha kiangazi huwa tunazichonga kwa kutumia greda la halmashauri ya mji na barabara zinapitika kwa muda wote. Kwa hiyo na wananchi hivi sasa bado tunazidi kuhamasisha na katika hali ya mazingira kuambia kwamba waweze maeneo yao, maana kuna mashamba pori, kuna vichaka, lakini tunawahimiza na hao mazingira yao wayaweke vizuri, na wanaitikia wito huo na wanajitahidi hasa kulima na kupata mazao ya muda mfupi. Swala la watoto yatima, sisi hapa katika Misugusugu tuna mitaa minne ambayo ni Miomboni, Vitendo, Karabaka yenyewe pamoja na Misugusugu. Tuna kituo cha watoto yatima kule ambapo kiko mtaa wa Vitendo. Kwa hiyo wale watoto yatima mara nyingi huwa tunahamasisha wale kugundua, hasa kuwagundua kwamba huyo hawa ni yatima ambao wasiojiweza, basi tunapeleka katika kile kituo. Wazee nao tunawatambua kwamba wazee hawa kipato chao cha chini, tunawapeleka katika TASAF. Wapo kwenye TASAF ambapo wanapokea pesa kila mwezi. Mimi nashukuru sana katika maendeleo ya mtaa wangu huu. Kwanza kabisa nishukuru serikali kuu ya Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan kwa kutuunga mkono yale ambayo tunayafanya, basi na hao serikali wanatuunga mkono. Tulianza sisi kwa nguvu za wananchi. Nguvu za wananchi tulianza shule ya sekondari pamoja na shule ya msingi, lakini hususan vile vile tuna jengo la mama na mtoto kwa ajili ya kujifungua. Kwa hiyo serikali vile vile tayari Inatuunga mkono. Hiyo tulianza kwa nguvu za wananchi, lakini vile vile tunashukuru hata wenzetu TRA na siku walituletea mifuko ya simenti, wakatuletea kokoto pale katika ujenzi wa jengo la mama na mtoto. Naamini kabisa kwa haya tulioibua sisi kama viongozi, itakapofika mwezi wa 4 mpaka wa 5 lile jengo litakuwa limekamilika, basi na wakina mama watapata fursa ya kujifungua pale. Baada ya wataondokana na safari ndefu ya kilomita 12 mpaka 20 kwenda Mlandizi kujifungua.